Yule mwanaume aliyokuambia anataka kunioa.
Ah, basi sawa. Kijana, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Ramadhani Madaraka na nimekuja hapa nataka nimuoe mdogo wako bwana shemeji.
Ah, jambo zuri shemeji. Sasa hapo cha kufanya ili uweze kumuoa mdogo wangu, unatakiwa utoe mahari kama milioni 10 hivi.
Milioni 10. Ngoja kwanza. Unamwona huyu mdogo wako? Nishaye kumfumania. Nakumbuka vizuri tu mwaka jana nimemfumania. Alafu mdogo wako ana wanaume kibao huyu. Eti unanitaja mimi milioni 10. Kwanza kwenyewe kanzalimisha mimi nimuoe.
Punguza jazba bwana shemeji, punguza jazba, kuwa mpole. Nitakupunguzia. Nitakufanyia kama milioni 5.
Hivi una masiara. Yaani milioni 5. Hapo ndo umepunguza. Sikia blaza, umeoa?
Ah, mimi bado sijaoa.
Utamuoa mdogo wako, sawa?
Sasa shemeji,
Sitaki.
umeona sasa? Umezidisha mahari tatizo lako mpaka tumekosa hela sasa. Sema ina noma. Ngoja nipige bosi niende kazini. Simu yangu nayo?
Ah, kama sina. Ah, kaka amekumbuka. Unaona kijana yule ana tabia za wizi wizi.
Kwisha mimi. Hapa hapa.
Kaka, yaani sio mtoto wangu.
Yaani mke nikose, alafu nisiwaibie?
Allah! Allah! Allah!
Oya dogo, vipi hapo? Mbona pita pita sikuelewi? Njoo hapa. Vipi dogo, mbona pita pita tu hapa sikuelewi?
Ah, samahani blaza. Na shida na maji ya kunywa bwana.
Maji ya kunywa tu. Zanga kuchukulia.
Ah, na kiu sana. Fanya faster basi blaza.
Haya hapa.
Asante sana bro. Sasa blaza, mimi mtauso mwenyeji. Naomba unielekeze njia ya kutokea msikitini.
Njia ya kwenda msikitini ni hapo. Lakini kuna watu kibao huko wamejazana huko. Kuna msiba umetokea huko.
Nani tena amefariki huko?
Kuna kijana mmoja hivi mwizi. Ameiba simu.
Ameiba simu? Vijana sasa hivi washenzi sana. Sasa ameiba simu lengo lake nini? Kwa hiyo wamemuaje muuaje?
Mwenye mapanga, mwenye shoka, yani yule mwenye mawe amemalizia, yani kikatili zaidi yani.
Na hii simu yako sijui imekuja kufanyaje huko?
Allah! Allah! Allah!
Ah, kaka. Naona unavuna bwana.
Ah, hamna ndugu yangu. Si unaona mawingu hayo? Lazima niondoshe nguo bwana.
Sasa watu wa nguo kwako hapo. Sema unaiba.
Ah, kweli naiba ndugu yangu, lakini sasa usimwambie mtu. Njoo chukue nguo moja hii hapo.
Mimi tabia za hizi sina, wewe kama unaendelea kuiba iba tu.
Izinguka anua nani? Na mimi niko zangu ndani nimelala. Da, binadamu kweli hawana wema.
Da. Juzi nimeibiwa kuku. Leo nimeibiwa nguo.
Vipi tena ndugu yangu? Mbona unalalamika peke yako? Shida nini?
Nimeibiwa nguo zangu.
Sasa hawawezi, hawana akili hao. Yaani mtu anashindwa kufanya kazi kutafuta 200 200 akanunue nguo zake na kuja wewe kukuibia nguo. Kaka, hawawezi, wanarudisha watu kimaendeleo nyuma. Huyo mwizi akikamatwa panga, shoka, yani ni mtu akufa tu. Mimi sipendi wezi.
Vipi hapo bwana, kuna nini tena?
Fresh.
Kabisa, hebu rudi kwanza hivi bwana, wapi wewe? Kuna nini tena?
Nimeibiwa nguo zangu.
Nguo tena leo.
Ndio.
Mwizi ushamjua au ndo bado upo kwenye mchakato?
Na kama nikimjua na hakikisha namkata kichwa, maana nishalizwa sana na mtaa huu.
Ila sasa mbona mwizi upo naye hapa hapa na nilio?
Ngoja kwanza. Mimi jamani, kusema kweli mimi tabia za wizi wizi mimi sina.
Sijataja mwizi hapa lakini sijataja mwizi au uongo kaka?
Kweli.
Hapo kweli.
Wasiwasi wa nini kijana?
Sasa mimi lakini sio mwizi.
Ila katika pita pita zangu hapo mwanzo nilipita hapa nikamwona hapa kuna mshikaji hapa ananuanua nguo hapa. Unaona? Na alivaa suruali ya jinzi, shati ya mikono mirefu na vidoti vya kaka, ndio simwache huko kuna fumbo tu, mshike huyo.
Ndio huyu mimi nikimkamata leo huyu mimi naua. Allah! Allah! Allah!
Jamani mwizi, wewe Rama, nakujua, njoo hapa.
Kumbe baby.
Una shida gani kwani mpenzi wangu wewe?
Wewe umeniambia unakuja na pikipiki. Mbona umekuja na mguu sasa?
Lakini mpenzi wangu hizi utaacha lini?
Unazingua bwana. Mimi simkwambia uje na pikipiki wewe. Mimi niko kunadhania sio wewe, ningekuibiaje?
Kipenzi changu hivi lini utaacha kuiba wewe? Utakuja kufa kifo kibaya.
Sasa mimi nikiacha kuiba wewe utakula nini?
Lakini hizi sio mzuri.
Mimi nataka niibe, mchumba ukija geto nikununulie chips au hutaki kula chips wewe?
Nataka.
Sasa ulikuwa unakataa nini? Wewe baby unazingua sana. Mimi nataka yaani unanikera vitu vyako vya kijinga wewe.
Alama, vipi?
Fresh mwanangu. Sasa sikia baby. Ngoja kwanza nikaongee na rafiki yangu.
Basi sawa, mimi nakusubiria.
Wa vipi familia?
Uhakika.
Anielekeze.
We mwanangu wewe, sio nikapita sehemu nikakuona bila kukusalimia.
We mwanangu sana, tumetoka mbali tangia shule ya msingi. Mwanangu.
Sasa sikia, sasa nimetoka zangu nyumbani hapo, naelekea sokoni kwenda kuchukua mazaga.
Haina noma, haina noma mwanangu. Yaani tangia kitambo shule ya msingi yani.
Heshima.
Da, yani nakukumbuka sana mwanangu. Da. Kwa heshima mwanangu.
Basi sawa, ngoja nikuache na shemeji hapo, mimi nikachukue mazaga ajili ya kupika.
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma.
Semaje?
Ehe, niambie.
Tunaweza kuondoka?
Tunaweza kuondoka, lakini sasa kuhusu lile swala la wizi, kuanzia leo mimi nitaacha.
Kweli baby?
Kweli?
Basi nitajisikia furaha sana mpenzi wangu ukiacha kuiba.
Yaani baby mimi swala la wizi naacha. Siibi tena, yani kuanzia leo hii mimi sitoiba baby. Kipenzi.
Rama, njoo, njoo kwanza, njoo. Rama, nataka simu yangu. Nimekuja hapa nikaona simu yangu vizuri. Sijafika hata sokoni na angalia simu yangu sioni. Alafu nakujua Rama ni mwizi. Nataka simu yangu Rama.
Sikia sasa demu wangu anasikia mimi sijakuibia babu.
Anasikia nini demu wako mimi ananihusu nini? Nataka simu yangu Rama.
Sikia mimi sijaiba, unanizalilisha, sijaiba, sijaiba.
Hujaiba? Ngoja niipigie. Alafu kama ikipatikana kwako utanieleza.
Umeangusha labda huko ulipotoka, acha simu yako imekuja kufanyaje kumfukoni?
Simu hujachukua simu yangu wewe.
Imejiingiza yenyewe mfukoni huko.
Rama.
Acha mambo wewe. Hebu tuondoke.
Toka hapo, uende na mimi wapi? Kwa hizi huo? Unataka kwenda na mimi wapi? Tuachane.
Lakini baby, baby nisikilize basi.
Hebu toka.
Haya.
Pochi yangu, viatu. Huyu Rama huyu mshenzi kashaniibia.
Allah! Allah! Allah!